Ndugu zangu wanachama, mashabiki na familia ya Simba Sports Club, assalamu alaikum. Bwana Yesu asifiwe. Tukiwa tunakaribisha msimu mpya, ni muhimu nitoe maelezo yangu kuhusu hali ya klabu yetu na matarajio tulionayo kwa msimu ujao. Msimu huu haukuwa rahisi. Tumepitia changamoto nyingi, lakini tumeonyesha uimara mkubwa. Leo hii Simba inashikilia nafasi ya tano kwenye viwango vya CAF, huku bado tukiwa katika mchakato wa kujenga upya kikosi chetu. Ni mafanikio ya kujivunia kwa klabu iliyokuwa nafasi ya 85 mwaka 2017-18 wakati uwekezaji ulianza. Simba imeendelea kuandika historia. Ni klabu pekee kutoka Tanzania kufika fainali ya CAF mara mbili. Ingawa hatukutimiza kila lengo, tumeonyesha dhamira, tukipambana kwa heshima na moyo wa Simba. Hata yote yanaonyesha jambo moja: tupo kwenye njia sahihi. Tunapotazama mbele, kazi bado ipo, lakini pia msingi upo, vipaji vipo, na kwa mshikamano wetu msimu ujao tunarudi kwa nguvu zaidi. Katika kipindi hiki kumekuwa na kelele nyingi, maneno ya chuki na upotoshaji wa wazi. Napenda kuwa mwazi. Sitapoteza muda kwenye maneno yasiyo na tija, lakini ni muhimu kusema ukweli, kuondoa mashaka na kuhakikisha tunasonga mbele kwa nia moja ya kuijenga Simba kuwa klabu bora zaidi barani Afrika. Miaka 7 iliyopita tulianza safari ya mabadiliko nikiwa mwenyekiti wa bodi. Tulipotambua kuwa klabu inahitaji uongozi wa karibu wa kila siku, nilimteua mwenyekiti mbadala wa kuongoza majukumu hayo muhimu, huku nikiendelea kuhimili Simba kwa nguvu zangu zote kifedha na kimkakati. Ndoto yangu bado ni ile ile, kuipa Simba ubingwa wa ligi ya mabingwa Afrika. Kutoka 2018 hadi leo nimewekeza shilingi bilioni 45 kwa ajili ya mishahara, usajili, maandalizi ya timu na mahitaji mengine ya uendeshaji. Pia nimechangia shilingi bilioni 20 kama sehemu ya ununuzi wa hisa asilimia 49 ndani ya Simba Sports Club. Na mara nyingi nimekuwa nikitoa msaada nje ya mfumo rasmi kila palipojitokeza uhitaji wa dharura. Kuanzia mwaka 2017 hadi 2024 nimetumia takriban bilioni 22 katika misaada ya dharura, na hivyo kufanya jumla ya mchango wangu kwa Simba kufikia shilingi bilioni 87. Hivyo kusema Mo hatoi hela ni kauli ya kupotosha yenye mwelekeo wa chuki. Tuachane na fitna zisizo na msingi, tujenge palipotoboka, tuzibe ufa panapovuja na tusonge mbele bila kuonyeshana vidole. Simba ni yetu sote na mafanikio yake yanategemea mshikamano wetu. Simba bado ipo katika hatua ya ujenzi. Pamoja na changamoto zote, tumefanikiwa kufika fainali, hatua muhimu kwa timu inayozidi kukua na kuimarika. Roho ya ushindi imeendelea kuwa thabiti, haijawahi kuyumba. Msimu ujao tunarejea kwa nguvu mpya. Kipaumbele chetu kikubwa kitakuwa kwenye usajili makini na wa kimkakati, tukilenga kuleta wachezaji bora watakaoongeza ushindani, ubora na kina ndani ya kikosi. Sambamba na hilo, tutaongeza nguvu kwenye benchi la ufundi Ili kuhakikisha timu yetu inapata mwongozo sahihi wa kufikia mafanikio. Tutaimarisha bodi ya wakurugenzi, kamati za ndani na mifumo ya kitaasisi ili kuhakikisha mafanikio ni ya kudumu. Nimetenga fedha za kutosha kuhakikisha timu yetu inakuwa bora zaidi. Na kwa neema ya Mwenyezi Mungu, Simba itajulikana kwa makubwa zaidi. Ndugu zangu wana Simba, nimewekeza muda wangu, nimewekeza jasho, damu na fedha katika Simba, sio kwa sababu nyingine, bali kwa mapenzi ya dhati kwa klabu hii na kwa taifa letu. Leo ninawaomba tusimame pamoja, tuendelee kuamini, kushirikiana na kulinda heshima ya klabu yetu. Naahidi sintaacha kuipigania Simba. Ndoto yangu haijabadilika. Simba kuwa klabu namba 1 barani Afrika kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Simba nguvu moja.
Wanasema wachezaji walikuwa wanadai ndio maana wamefungwa.
Mimi ninachojua kwanza, tarudi kwa hilo. Mimi ninachojua naona Simba wamekuwa very successful kwenye msimu huu. Mfano, ngoja tuzungumze taratibu kimpira kidogo. Simba ambacho kimewakosti leo, walikuwa wagumu au walichelewa kufanya changes za timu yao. Baada ya kuchukua ubingwa mfululizo mara 4 katika msimu wa kwanza walivyocheza bila kuchukua ubingwa, mimi niliamini baada ya kuingia msimu wa pili walitakiwa wafanye mabadiliko. Hawakufanya mabadiliko makubwa kwenye msimu wa pili, hawakufanya mabadiliko kwenye msimu wa tatu, msimu wa nne ndio wamekwenda kubadilisha. Wakati wanabadilisha msimu huu, nataka tukumbushe kitu kimoja. Wakati Yanga wanaanza kuchukua ubingwa kwenye ule msimu wa kwanza wakiwa wameonyang'anya Simba, maana yake msimu wa pili walijiimarisha zaidi, msimu wa tatu walijiimarisha zaidi. Kwa Simba kuja kupambana na Yanga, mimi imejiimarisha vizuri kwa misimu mitatu wakiwa na timu mpya. Kwa level hii waliofikia wamefanya vizuri sana. Kwangu mimi ndio naona hivyo. Wamefanya vizuri sana, na ukumbuke wakati huo walikuwa wametoka kufungwa bao 5. Kwa hiyo unaona Yanga ubora wao waliokuwa nao na Simba namna walivyokuwa. Kwa hiyo wametoa kile kikosi kipya walichokileta hiki kimewasaidia kumaliza mechi ya mwisho ambayo ilikuwa kama wangeshinda wangeweza kuwa mabingwa. Kimewasaidia kufikia fainali ya Confederation Cup ambao wakiwa na kikosi kile kikiongozwa na watu kama kina Chama hawakuweza kuchukua ubingwa. Kumbuka star wa timu alikuwa Chama. Walikuwa wamemtoa Chama ambaye amekwenda Yanga hajawa star wa timu, si ndio? Lakini wamekuwa wanatengeneza mastaa wapya. Sasa leo Simba, sasa hivi nikikuuliza star wa Simba unaweza kumtaja. Kwa hiyo mimi sijaona Simba sababu inayowafanya wagombane, lakini nawaelewa matamanio yale ya ubingwa kwamba walifikia hatua kwamba mechi moja inawapa ubingwa, wakakosa Confederation. Wakafikia hatua ya pili, mechi moja inawapa ubingwa, wakakosa ligi kuu. Kwa hiyo mwisho wakajiona kama wamemaliza mikono mitupu. Lakini wao wenyewe ndio wanasema wanajenga timu ambayo ilikuwa lina ukweli. Kwa mimi sioni kwa Simba sasa hivi badala ya kuanza kusigana, basi walikuwa wanapaswa kuungana na kuanza kuangalia msimu ujao unakuja wakiwa na kikosi chao kile, baada ya kukiporomoa chote waangalie watakigawanya vipi au watakiongezea vipi nguvu kwa ajili ya msimu ujao. Finish. Kwa sababu mfano nikuulize, wakianza kuzozana sasa hivi wakamtoa Mangungu sasa hivi, maana Mangungu naye amekuwa
Mangungu miaka Simba amefungwa mara 5, Mangungu yupo.
timu
Wamefungwa na Yanga mara 5, Mangungu yupo.
Sasa Mangungu
Na misimu minne hajachukua ubingwa, maana alisema makosa yake ni yapi? Sasa mashabiki wamesema kafungwa na Yanga Kwenye ahadi yake yeye binafsi aliitoa kwamba nitaifunga Yanga.
Watu wamekwambia mara 5.
Lakini pia kwenye mafanikio ya timu.